Sawa, punguza hasira, relax, halafu chukua uamuzi sahihi ambao hauna madhara, kwa sababu mahusiano.
Jimmy, sihitaji ushauri wowote. Halmashauri yangu ya kichwa na chini ya mguu ndicho nitakachokifanya, na sitaki utie neno lolote juu ya hili, kwa sababu huwezi jua maumivu ambayo nawapata mimi.
Unataka kwenda wapi? Rudi hapa. Vipi? Vipi kuhusu pesa yangu?
Dada, naomba univumilie siku mbili tu, nitakupa hela yako.
Hizo nitakupa kupa zako nimezichoka. Kila siku unaniambia nitakupa, sijui nivumilie, kesho, leo, kesho, mpaka hapo unaenda kuisha mwezi. Babangu alivyojenga hii nyumba, hajajenga mje kuishi bure. Hajajenga kwa ajili ya msaada. Tumeelewana? Ninachotaka hapa ni pesa yangu.
Sawa ndugu yangu, nishakuelewa. Mwanangu kaenda kazini, akirudi tu tutakupatia pesa yako.
Umefuata nini hapa?
Calm down kaka, usiwe na haraka sana. Njoo kae chini tuongee.
Kwa kazi gani anayofanya mwanao? Huo umalaya ndo mtanilipa pesa yangu? Naomba unisikilize kwa makini. Ninachotaka ni pesa yangu hapa.
Dada, kuna mengine au ndio haya tu ya kodi? Mbona unanitukana na kunizalilisha? Mimi ni mwanamke mwenzio, aliyekupa wewe ndio kaninyima mimi.
We dada, naomba unisikilize kwa makini. Nakupa masaa 24 ulete pesa yangu, la sivyo nakuja kutoa kila kilicho chako, uchafu wako wote.
Tamara, niambie haraka kilichokuleta, maana kakangu akikukuta mimi sitaki ugomvi kabisa hapa.
Jimmy, usijikute ni mwema sana. Ni mara kumi kaka yako anikute hapa na liwe hilo jingine unalolisemea kuliko kaka yako akafahamu upuuzi na ushenzi unaofanya kwa mwanamke wake. Hivi unafikiria nini? Kwamba utafanya upuuzi wako na ujinga wako na mtu yoyote asijue?
Una maana gani?
Sasa hapa nimekuja, nina jambo hili la kukuambia kuwa nimejua kwamba umetoka na shemeji yako na umempatia ujauzito.
Nilikupenda kwa moyo wangu wote, nikakuamini bila hofu wala mashaka.
Habari yako dada?
Salama.
Samahani, unaonekana ni mtu mwenye mawazo sana na kwenye moyo wako umebeba mzigo mzito mno. Natamani kujua, sijui shida ni nini, japokuwa mimi haunifahamu na naamini utashangaa sana kwa nini nakwambia hivi.
Kaka, acha tu. Unajua katika maisha Sio kila unayemuona anacheka, na sio kila unayemuona anatabasamu. Wengine tunatabasamu tu, lakini tuna mazito kwenye mioyo yetu. Hapo vipi? Kwenye hilo na hili la kakako kunikuta hapa, lipi litaleta taharuki kubwa kati yenu?
Wewe umejuaje?
Mimi nimejuaje? Huyo alompa ujauzito ndio anakuja kuniambia mimi. Tuachane na hayo. Kilichonileta hapa wala si hicho. Ninachohitaji leo huje nyumbani. Nina maongezi na wewe.
Maongezi gani hayo? Tamara.
Hebu tulia basi. Nimesema leo ninakuhitaji nyumbani. Nina maongezi na wewe. Full stop.
Bila hofu wala mashaka, nikidhani wewe ndiye furaha ya maisha yangu, lakini kadiri siku.
Ni kweli sio kila anaocheka basi ana furaha, hilo naliamini. Natamani kujua japo kidogo tu, mradi nijue nakusaidia vipi. Je, ni mawazo ya kimaisha ama kuna mengine? Kwa sababu unajitengenezea maradhi ambayo sio ya lazima. Ila samahani sana kwa sababu unifahamu.
Hapana kaka, kama Mungu kaweza kutukutanisha leo, naamini siku nyingine tutakutana tena na utakuja kuyajua zaidi.
Sawa, ila samahani sana kwa sababu hunifahamu wala sikufahamu, lakini nimekuuliza maswali magumu kama haya. Naomba unisamehe sana dada. Naamini ipo siku tutaonana tena.
Sawa.
Pole.
Asante.
Bila hofu wala mashaka, nikidhani wewe ndiye furaha ya maisha yangu, lakini kadiri siku zilivyopita, mapenzi yakageuka maumivu, tabasamu likageuka machozi na
Jimmy, nimekuita hapa, sina mambo mengi ya kuongea na wewe na wala nisikupotezee muda wako. Nipo na jambo moja tu.
Jambo gani hilo?
Nahitaji hati ya nyumba ya kaka yako.
Nini? Wewe Tamara wewe. Wewe umechanganyikiwa? Yaani hati ya nyumba ya kaka yangu. Hivi unamtambua kweli vizuri yule?
Na ndio maana nikasema sina mambo mengi ya kuongea na wewe, nikimaanisha kwamba siwezi kukulazimisha wala siwezi kukuforce. Na ndio maana nikakwambia nahitaji hati ya nyumba ya kaka yako.
Tamara, sio kama sijakuelewa, nimekuelewa vizuri kabisa. Ila hati ya kaka yangu kuipata kukupa, hilo ni jambo gumu. Ila kama inawezekana, chagua kitu chochote kile unachokiona kwa kweli ni sahihi, mimi nitafight, nitakuletea.
Jimmy, usinichekeshe. Una kitu gani cha kunipa mimi wewe? Ikiwa mwenyewe unafugwa tu pale, unalishwa tu, hujui hela inatafutwaje, yani upo upo tu. Alafu unaniambia nichague kitu chochote utanipa. Unanipa nini? Wewe tusipotezeane muda. Nahitaji hati ya nyumba ya kaka yako.
Wewe bwana utajua mwenyewe bwana, utakachokiamua kukifanya wewe kifanye. Yaani ukiamua kwenda kumwambia kamwambie tu leo na leo, mbona atakasirika, mwisho wa siku tutaelewana, nitamwomba msamaha, atanielewa. Sio mambo kukuletea hati. Wewe unamjua yule? Au unamsikia? Wewe unachoamua chochote kile katika akili yako ukiona kufanya fanya.
Oh. Unaonekana unajiamini sana, si ndio? Sawa.
Tamara, hebu subiri kwanza. Unataka kufanya nini?
Jimmy, unasahau kwamba umeniruhusu? Si ndio umesema nifanye nachotaka kufanya?
Nataka nimpigie simu na nimwambie kila kitu kama ulivyotaka.
Usikize kwa makini. Haya mambo mengine tunakaa chini tunaongea na yanazungumzika kabisa. Kuna haja gani ya kumpigia? Tamara, hebu nisikize kwa makini. Basi sijakataa. Ila naomba muda kidogo nijifikirie. Endezeni nitakutafuta nikupe majibu kamili.
Jimmy, sina nafasi ya kukupa kufikiria. Labda nikupe nafasi ya kufanya ili uniletee ninachokitaka hapa.
Sawa, hebu ipe nafasi akili yangu. Naye changanue majibu endezeni, kila kitu kitakaa sawa. Hakuna kitakachoharibika.
Yaani kwa kweli nimeenjoy leo. Yaani tangu nimezaliwa mimi sijawahi kupewa mambo haya jamani. Pale Dar es Salaam ukitaka stress ni wewe tu jamani.
Yaani nakwambia hapa nilipo ndo 80,000 tu. Je, ingekuwa laki 200,000.
Ingekuwaje?
Yaani ningekupatia mpaka juu ya dari.
Wewe unasema kweli? Sema huku juu ya dari tusifike kwa sababu hii nyumba ya kupanga tukiharibu tunaanza kulipa. Lakini kwa nikiongezea hapo shilingi ngapi ikifika unanipa kweli vizuri tena?
Yaani wewe ongeza, yaani ukiongeza, yaani nakwambia nitakupatia vyote.
Sio maskini. Sinaongezea. Kitanda unachukua?
Nachukua ndio.
Sema nikupata kitanda sema naweza nitalala wapi? Alafu nakuwa nishapewa. Aise, au sasa kesho taenda kuchukua mkopo, nikishapata mkopo nitafuta kupa tena nyingine ili unipe vizuri. Eh?
Kweli baby.
Kweli? Ah, jamani, ndani ya ile 70,000. Kwa kweli aisee. Wakubwa wanafaulu nyie, haki ya Mungu walai.
Yaani ukinipa hizo pesa utanipatia kama shilingi ngapi?
Takupa 300,000 ili mradi unipe vizuri zaidi.
Wewe usiniambie.
Ehe. Mimi kwenye kupewa napenda kupewa. Tangu mimi nikiwa tumboni mwa mamangu nilikuwa napenda kupewa, sema tu nilikuwa siwezi, takipata wapi? Lakini sasa hivi naviona kabisa hivi. Ah, wewe mimi napenda kupewa. Yaani
Ndio ushanipata sasa mtoto wa Uswahilini.
Haki ya Mungu jamani.
Yaani nakupatia, nikiamua kukupatia nakupatia mpaka unachanganyikiwa.
Jamani, najihisi kabisa mimi niko ulimwengu mwingine. Alafu watu wanasemaga wanateseka na mapenzi, naona kaa wajinga. Haki ya Mungu mimi. Natamani nikawasimulia hata mikoani, nipige picha ni posti waone kabisa navyopewa Dar es Salaam.
Lakini si umeenjoy sana.
Sana, swala kuenjoy. Ah, wewe asikwambie mtu. Yaani Dar es Salaam nadhani ukitaka stress ni wewe mwenyewe. Kuna vitu mtu tunapewa, haki ya Mungu. Ni kwa kweli mimi naona wakubwa wanavyofaulu. Sasa baby, vipi leo utalala?
Sasa niende wapi mwenzio, nimechoka, umenichosha kama nini?
Eh?
Kwa hapa nilipo lazima nilale.
Ah, sema jinsi. Utanipa tena?
He, mapema we tulale tu.
Ndani ya ile ile hela.
Ile ile.
Ah.
Oya. Oya. Wewe Mchina. Da, mwanangu unalala sana. Yaani saa 3 hii unalala kama saa hizi saa 10.
Shemeji yako kwa?
Shemeji gani?
Hebu kuwa serious bwana. Nilikuwa nimelala naye hapa bwana, afu sasa unasema hayupo. Hebu kuwa mkweli bwana.
Kwa hiyo mimi nitakuwa nimempeleka wapi sasa? Mimi nimeingia hapa mlango kwanza umeacha wazi. Saa hizi saa 3 hii umelala. Kama umelala saa 10 hivi.
Mlango bwana nilikuwa nimefunga. Simu yangu iko.
Tena unaniuliza mimi.
Simu yangu sioni.
Wewe upo serious?
Hebu ipigie bwana.
Sasa simu yako umepeleka wapi mpaka uione? Mbona haipatikani?
Ngoja nipige tena, si kwa mtandao, si unajua mambo ya mtandao ya nani. Kwani wewe umeacha wapi simu yako mpaka
Simu nilikuwa
haipatikani?
Ah, simu nilikuwa nayo hapa, afu nilikuwa nimelala na shemeji yako. Sasa
Shemeji gani? Mbona sikuelewi? Yaani ulikuwa umelala na nani?
Kama nilikuwa na shemeji yako hapa afu nimepewa. Ah. Nimeibiwa. Nimeibiwa simu yangu.
Oya. Acha utoto sasa, unalia nini? Au umepigwa?
Kibubu.
Sasa mambo ya kibubu yameingilianaje sasa ndugu yangu? Mbona kama unataka kunichanganya sasa? Oya, kibubu hamna mwanangu.
Hamna kibubu?
Usitaki kuniambia kwamba umepigwa. Mchina, nishakwambia mara kadhaa usilete mademu ambao huwajui humu ndani. Sasa leo ndio ilikuwa siku ya kuvunja kibubu. Haya, hela zimeibiwa, tunafanyaje? Mimi nataka hela yangu mwanangu. Sielewi chochote, nataka hela yangu.
Jirani, tumeibiwa.
Oya. Achana na hayo maneno ya kwamba tumeibiwa, umeibiwa. Mimi nataka hela yangu mwanangu.
Mwanangu hapa nilikuwa nakuongopea kama nalia, lakini sio kwamba nalia kwamba na uchungu a. Yaani issue mwana, kwa tunafanyaje kwanza kuhusu hivi vitu?
Tunafanyaje au wewe unafanyaje sasa?
Au ngoja. Tauza hiki kitanda afu mimi nitakupa hiyo hela. Simu fisa bililahi acha achukue.
Wewe mwanangu una akili kweli wewe? Yaani kitanda cha kwako kwani? Kitanda tumenunua mimi na wewe. Alafu ukishauza itakuwaje sasa?
Dada, naomba unisikilize dada.
Hebu achana na mimi.
Hivyo jamani, naomba unisikilize, naomba unisikilize. Nimekuambia siku mbili tu nitakupa hela yako.
Dada nini? Nimekuvumilia vya kutosha. Nimechoka sasa. Sio tumeelewana? Kila siku unanipaka leno na hapa nimekuonea huruma tu kukufukuza. Maana najua una pa kwenda. Bora nichukue hichi TV, sikosi 200,000, 150,000, nikalipe vikoba vyangu. Upo bibi wewe?
Naomba unionee huruma. Mimi ni mwanamke mwenzako. Nilikwambia nivumilie tu.
Sasa ninachokwambia, hii TV ndo nachukua na cha kunifanya huna. Yaani babangu mimi kanijengea nyumba ili niwe napata hela ya kunikizi, wewe unakaa kaa tu bure bure hapa.
Dada, sawa nimekuelewa. Nipo chini ya miguu yako. Naomba unirudishie tu hiyo TV. Unajua mimi ni mwanamke mwenzio. Kuna kupata na kukosa. Wewe kwa nini usinisikilize?
Bwana, usiniombe omba, unaniomba omba mimi ni Mungu. Sikiliza nikwambie. Mimi ndo naondoka hivyo na cha kunifanya huna utajua mwenyewe.